Pamoja na Tigo, maafisa wanadhimu kutoka makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa, ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wahariri pamoja na wanahabari, naomba nichukue nafasi hii kwanza niwakaribishe makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kama ambavyo amesema mkuu wa utawala Jeshi la Kujenga Taifa, sisi tuna jambo letu. Na jambo hilo ndio limetuweka hapa ili tuweze kulitamka rasmi kwenu nyinyi na ili liweze kutangazwa kwa umma ili waweze kulifahamu. Sasa nianze tu kwa kusema kwamba Jeshi la Kujenga Taifa lilianzishwa rasmi tarehe 10 Julai mwaka 1963 na litatimiza miaka 60 tangu kuasisiwa kwake ifikapo tarehe 10 Julai mwaka 2023. Tangu kuasisiwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa limekuwa likitekeleza kwa ufanisi majukumu yake ya msingi ambayo ni malezi ya vijana wa Kitanzania, uzalishaji mali pamoja na ulinzi, tukiwa ni sehemu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. JKT kama tunavyofahamu wote ni sehemu ambapo vijana hupata fursa ya kujifunza kwa vitendo maana na umuhimu wa kufanya kazi kwa pamoja na kujitolea katika kujenga taifa. Chombo hiki ni chombo muhimu sana katika kuweka umoja wa kitaifa. Nchi nyingi zimekuwa zikifanya, kila nchi ina taasisi yake ambayo inaitumia katika kuhakikisha kwamba vijana wake wanakuwa pamoja na wanakuwa na umoja wa kitaifa. Ndugu wahariri, JKT katika kutekeleza majukumu yake ya msingi ambayo ni malezi ya vijana, kuzalisha mali pamoja na ulinzi, limekuwa likifanya maboresho mbalimbali ili kuendana na wakati pamoja na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Mwaka 1981 serikali ilianzisha shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa ambalo linajulikana kama SUMA JKT kwa lengo la kuzalisha kwa faida ili kuipunguzia serikali mzigo na gharama za uendeshaji wa Jeshi la Kujenga Taifa na kujenga uchumi wa taifa. Shirika hili kwa nyakati tofauti limeanzisha shughuli mbalimbali za uzalishaji mali na huduma kupitia sekta za ujenzi, uhandisi na ushauri majenzi, sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, sekta ya viwanda pamoja na sekta ya huduma na biashara. Lengo likiwa ni kuliongezea kipato shirika. Hii imesaidia kupunguza mzigo wa kibajeti kwa serikali na kusaidia katika uendeshaji wa shughuli za Jeshi la Kujenga Taifa. Miundombinu ya makambi ya zamani ambayo imekuwa ikiboreshwa kila mwaka na serikali. Kwenye hili naomba niipongeze serikali katika awamu zote, lakini tuipongeze serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu. Imekuwa ikituongezea bajeti na tumekuwa tukiboresha makambi kwa lengo la kuchukua vijana wengi zaidi wa Kitanzania ili waweze kupata malezi. Ndugu wahariri, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na taifa kwa ujumla linajivunia mafanikio ya Jeshi la Kujenga Taifa katika kutimiza malengo yake kwa jamii na katika shughuli zake za kiuchumi. Kutokana na umuhimu wa chombo hiki katika taifa letu, Jeshi la Kujenga Taifa limeweka utaratibu wa kujitathmini: wapi limetoka, wapi lilipo na linaelekea wapi. Na katika utaratibu huu tunajitathmini kila baada ya miaka 10. Kwa muktadha huo, Jeshi la Kujenga Taifa litaadhimisha miaka 60 tangu kuasisiwa kwake kupitia wiki ya JKT, wiki ya Jeshi la Kujenga Taifa itakayoanza tarehe 1 Julai 2023 hadi tarehe 9 Julai 2023. Jeshi la Kujenga Taifa litaadhimisha miaka 60 ya kuanzisha kwake kwa kufanya shughuli zifuatazo. Moja, maadhimisho ya mbio za riadha ambayo yataitwa JKT Marathon. Mbio hizo zitafanyika jijini Dodoma tarehe 25 mwezi Juni 2023. Lengo la mbio hizi ni kuweka tu afya za Watanzania vizuri. Na mbio hizo zitakuwa katika kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Jeshi la Kujenga Taifa linawakaribisha wananchi kutoka pande zote za nchi yetu kushiriki JKT Marathon 2023. Pia tutakuwa na maonesho ya bidhaa na huduma mbalimbali zinazotolewa na SUMA JKT, vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa, vyuo vya ufundi stadi, shule za sekondari zinazomilikiwa na Jeshi la Kujenga Taifa, pamoja na wadau wengine watakaoshirikiana na Jeshi la Kujenga Taifa, pamoja na shughuli za kutoa huduma za matibabu na ushauri bure kwa jamii katika eneo la nje la SUMA JKT. Hili eneo linajulikana kama SUMA JKT House, liko Medeli East hapa mjini jijini Dodoma, kuanzia tarehe 1 Julai 2023 hadi tarehe 9 Julai 2023. Tarehe 10 Julai 2023 ni siku ya kilele cha maadhimisho. Katika siku hiyo ya kilele, maonyesho hayo ambayo yatakuwa yanafanyika katika maeneo mbalimbali yatahamishiwa katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Kutakuwa na mashindano ya bonanza kwenye michezo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mpira wa miguu, mpira wa pete na mpira wa wavu, ambayo yatafanyika katika viwanja vya Chinangali Park na Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, pamoja na maonyesho ya vikundi vya sanaa na utamaduni kutoka katika vikundi vyetu vilivyoko ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, ambayo yatafanyika katika maeneo ya Nyerere Square na SUMA JKT House. Ndugu wahariri na wanahabari kwa ujumla, JKT pia litafanya shughuli za kijamii ikiwemo kuchangia damu, kufanya usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika mahospitali yetu, upandaji wa miti ili kuendelea kuifanya Dodoma ya kijani na kutoa msaada wa kibinadamu kwa wahitaji. Tarehe 10 Julai 2023 itakuwa ndio siku ya kilele cha maadhimisho haya, ambapo JKT limejipanga kufanya maadhimisho hayo katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma kwa kufanya yafuatayo. Kutakuwa na gwaride rasmi, maonesho ya vikundi vya sanaa, na utamaduni pamoja na bidhaa zinazozalishwa na SUMA JKT, vikosi vilivyoko ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, shule na vyuo vya ufundi stadi. Katika shughuli hii ya kilele ya tarehe 10 Julai, tunamtegemea mgeni rasmi kuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Maadhimisho hayo yataongozwa na kauli mbiu isemayo malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi kwa ustawi wa taifa. Hiyo ndio kauli mbiu yetu katika maadhimisho hayo. Ndugu wahariri na wanahabari, ni matumaini ya Jeshi la Kujenga Taifa kuwa tutashirikiana kikamilifu. Tumekuwa tukishirikiana na nyinyi katika mambo mengi, na katika hili ninaamini tutashirikiana vizuri kupitia vyombo vyenu mbalimbali vya habari katika kutoa elimu kwa umma kuhusiana na namna Jeshi la Kujenga Taifa linavyoendelea kutekeleza majukumu yake. Wote tunajua kwamba majukumu ya msingi ya jeshi letu, Jeshi la Kujenga Taifa, ni kulea vijana, kuzalisha mali na kuhakikisha kwamba tunafanya ulinzi tukiwa ni sehemu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Ndugu wahariri na wanahabari, mwisho lakini sio kwa umuhimu, Jeshi la Kujenga Taifa linatoa rai kwa wadau wake wote nchini, wakiwemo wanahabari, taasisi za kifedha na watu binafsi, kuendelea kushirikiana na Jeshi la Kujenga Taifa katika kufanikisha maadhimisho yetu haya.